Swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza kila uchao ni je, viongozi wa kisiasa wanafaa kuruhusiwa kuhutubu kwenye hafla za mazishi? Ni ukweli kuwa viongozi hawa wanakuja kuifariji familia mwenda zake au ni kujipiga vifua na kujionyesha ubabe wao? Ni dhahiri shahiri kuwa ni nadra kuwaona viongozi hawa kwenye hafla za mazishi za jamaa na marafiki ambao hawana ushawishi wowote katika jamii, kwa madai kuwa familia hizo hazina idadi kubwa ya waombolezaji ya kuwawezesha kuuza sera zao. Hata hivyo, tabia na hulka za viongozi hawa hakika zimekithiri mno.
Nataka tukubaliane ya kwamba
Tukirejelea hapo awali, mnamo mwezi wa Juni tarehe 4 mwaka huu, siasa zilitawala kwenye mazishi ya mwenda zake waziri wa nyumba Soita Shitanda, ambapo siasa katika jamii ya Waluhya zilisheheni.
Unajua, my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni.
Wakati niliamka asubuhi nilikuwa nasema mimi naenda Malava kuzika rafiki yangu. Lakini jameni, hapa nimekuja maneno.
Kisa kingine ambapo wanasiasa walikabana koo ilijitokeza kwenye mazishi ya Waziri William Ole Ntimama katika kaunti ya Narok. Mazishi ambayo yalihudhuriwa na viongozi wa nyadhifa mbalimbali wakiwemo wale wa upinzani. Ni hapa ambapo msamiati mpya ulijitokeza wa kula nyama na kumeza mate.
Ndugu yangu Raila ni ndugu yangu jameni. Wewe achana na mambo ya Jubilee. Jubilee haina mikono miwili au mitatu. Sisi tuko na mkono moja, tunajua pahali tunaelekea. Nyinyi rekebishini nyumba yenu, tukutane kwa uwanja. La wachana na nyumba yangu ya Jubilee.
Lakini we want to respect the dead.
Ingawaje visa hivi viwili vilikuwa vya kurushana cheche za maneno, visa hivi viwili ni vya kustaajabisha, ambapo iwapo viongozi wataendelea na tabia hizo, basi watachangia maafa nchini. Ni mazishi ya watu watano walioangamia kwenye ajali ya barabarani katika kaunti ya Kitui. Ni hapa ambapo gavana wa kaunti hiyo Joseph Malombe alimtuma waziri wake kupeana risala zake za rambirambi, lakini wanawake hao walimnyamazisha waziri huyo alipokuwa akihutubu. Vuta ni kuvute iliendelea mbele ya aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu pamoja na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Francis Nyenze.
And instead of sending his deputy, Penina Malonza, he sent someone we don't know.
Kando na hayo, kisa hiki kingine nacho huenda kikamweka seneta wa Nairobi Mike Sonko taabani.
Wananchi wote wale wako hapa.
Ni mazishi ya Dolamo Henry, mume wa aliyekuwa mbunge wa Kathiani Wavinya Ndeti. Na hapa ndipo seneta Mike Sonko alipojitangaza kama kaimu wa rais ya Jamhuri ya Kenya huku akiwatusi wenzake.
100 huku nyuma, wachaneni na wao.
Sonko aliyetakiwa kutamatisha hotuba yake alimgeukia jamaa aliyekuwa akiendesha hafla hiyo, hali iliyowafanya waombolezaji kuingilia kati.
Because of time.
Kuja kuomboleza.
Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula ni miongoni mwa waombolezaji kwenye mazishi haya. Wanaonekana kudhalilishwa pakubwa, lakini hii ndiyo tabia ya wanasiasa.
Kwendeni kabisa huko. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa.
And I was telling my friend Raila and Weta, even if we don't speak, we have made a statement.
Iwapo tabia hii kwenye mazishi itaendelea, basi heshima kwa marehemu itasahaulika na hakutakuwa na umuhimu wowote wa kwenda mazishini. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.